Tunashukuru tuko na mam Mrs. Bishop Wamugunda. Tunashukuru ya kwamba yuko pamoja na sisi. Bishop atahubiri katika ibada yetu ya pili. Then we have Apostle Margaret ambaye tutakuwa naye katika ladies meeting. Kwa hivyo we are blessed today. Bwana atukuze sana. Salimia jirani yako mwambie today is full packed. Angalia jirani yako mwambie today don't be in a hurry. Anything can happen. Mwangalie jirani yako mwambie kama ulikuwa na haraka postpone everything. A great thing. Sababu mimi sijawa invite. I have not invited anyone, but God invited every person. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie this one is not about Pastor Wachira. Kuna bishop, kuna Pastor Emma, kuna Pastor Wachira here, kuna Reverend Mary, kuna bishop, kuna apostle. Salimia jirani yako mwambie today I don't know what will happen, but something will happen in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Something will happen. It is not normal to see bishop and apostle at the same time. It's not easy. This like might be a conference. It is only in the conference you can see this. Salimia jirani yako mwambie today receive the grace. Usiwe na haraka. Angalia jirani yako mwambie usiwe na haraka. Na kuomba tu, mwambie na kuomba. Usiwe na nini? Because hatujui kile amekusudia, na hatujui nani atatumia, na hatujui ni nini itakachoendelea. May the Lord give you the grace. So kwa hii nafasi naomba tumkaribishe mam katika jina la Yesu, tumpigie makofi anapokuja katika madhabahu. Let's celebrate Jesus. We can do better than that in the name of the Lord Jesus. Welcome me in Jesus' name.
Tuongezee makofi. Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu. Nipungie mkono, Happy New Year. You have not seen me this year. Kwa hivyo it's Happy New Year, isn't it? I thank God you can have a seat. Praise be to God. I'm happy to be in this altar again. Na ninamshukuru Mungu sana. We have stayed for some time without coming. Si kusema kulikuwa na jambo, hapana. Najua kuna elder niliuliza kuna maswali mingi utanijibia. Nikamwambia it's all by grace. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu. I thank God so much for giving us this opportunity to come again and to be with you people. Inside our hearts, we love you and we love this church. Praise be to God. We love Reverend Wachira and Emma and everybody. Praise be to God. Because there is one thing a parent cannot do. He cannot be able to hate the son or the daughter. Bwana apewe sifa. Unajipata tu mtoto unampenda kutoka ndani. Kwa hivyo we love you people and I thank God for each one of you to be in this service. I believe the way the Reverend has said, there is something in the store for us. God is going to bless us today. Tell your neighbor, God is going to bless you today. Hallelujah. It's not in vain that you are in this church. It's not in vain that you left everything and you came to seek the Lord. God is going to talk to you today in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So, I'm saved all that time. The Lord has been together with me. He has seen me through in each and every area. Praise the Lord. I've seen God blessing me. I've seen God opening heavens for me. I've seen God doing me good things. Praise the Lord. And I believe the Lord has been together with you. The way I'm seeing you, you are not bad. Hallelujah. Tell your neighbor you are not bad. You look better. Praise the Lord. You look better. So we are going to go to the Word of God. Reverend did not give me the period of time I'll study here, but the Holy Spirit will read me. We are going to go to the book of Zechariah. The book of Zechariah. The book of Zechariah is just behind It's just next to the book of, just Karibu New Testament. If you go from the New Testament, you come to Malachi, and then you come to Zechariah. I think that's the best way to get it faster. Hallelujah. In the book of Zechariah, I love this book so much. We are going to read chapter 4. Chapter 4. Let's start from verse 4. I asked the angel who talked with me, "What are these, my Lord?" He answered, "Do you not know these are?" "No, my Lord," I replied. So he said to me, "This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord Almighty." To continue, verse 7, who are you, O mighty mountain, before Zerubbabel? Underline there, if that is your Bible. Who are you, O mighty mountain, before Zerubbabel? You will become a level ground. Then he will bring out the capstone to shout of God, blessed, blessed. There are other versions that says of God, grace, grace, grace. Let's pray. We thank you, Jesus, for your word this morning. We pray, Jesus Christ, that you may give us a revelation of this word. We pray, King of Glory, that you may use me, that your people may receive a blessing from you, God. Use me as a vessel. I'm here, I'm led to be used by you. Your vessel, Lord, is clean. Use me, God, for the glory and honor of your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Give me amen. Hallelujah. I think many people knows my name. I want to see the people who don't know me. The people who have never seen me. Just a few. For the sake of the new people, I'm Reverend Mary Mwangi. And I'm saved. I love the Lord. I want to sing a song, a chorus, as I continue. Ndalekele maine, nige mokuline, rĩrĩa ndeciragia ndiarĩ gwa gũthiĩ, ndakaĩra Jesũ agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ndarĩ kĩrĩma-inĩ ningĩ mũkuri-inĩ, rĩrĩa ndeciragia ndiarĩ gwa gũthiĩ, ndakaĩra Jesũ agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata, rĩrĩa ndauga ithuĩ nĩ Jesũ na niĩ, korwo wĩna Jesũ ngoro-inĩ yaku, gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata, ndũrĩtwo nĩ hinya mathĩna maingĩha, ndarora na thutha ndiarĩ gwa gũthiĩ, ndakaĩra Jesũ agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩambata, rĩrĩa Ndoiga ithuĩ nĩ Jesũ na niĩ, korwo wĩna Jesũ ngoro-inĩ yaku, gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata. There is no mountain that we cannot climb. When I say we, I mean Jesus and me. If you have Jesus and he is thine, there is no mountain that we cannot climb. Yesu makofi. There is no mountain that we cannot climb. And when I'm saying we, I'm saying Jesus and me. Praise be to God. When you have Jesus with you, there is no mountain that you cannot climb. There is nothing that can be difficult for you, because Jesus will be helping you to overcome the impossibilities. Hallelujah. If you are writing, that's the topic of today. Not by mighty, not by power, but by the Spirit of the Lord. Hallelujah. We are not going to overcome by our power. We are not going to overcome by our strength. We are not going to overcome by our wisdom, but by the Spirit of God, says the Lord. Hallelujah. Praise be to God. When I think about this man, the place that we have read, Zerubbabel. Who was Zerubbabel? I know you are asking me. I've read a lot by Zerubbabel. You have seen this man in the Bible, especially in the book of Haggai and the book of Zechariah. There is a lot of Zerubbabel there. Who is this man? This man, he was a Babylonian Jew. He was a Babylonian Jew. He was part of the Babylonians and he was part of the Jew. We call him a Babylonian Jew. And he was a governor. He was a governor of Judah those days. Praise be to God. And he was also chosen. This is the most important thing. Zerubbabel was chosen to rebuild the temple of the Lord in Jerusalem. Praise be to God. And so here comes the Lord. Here comes the Lord and tells him, Zerubbabel, in the book of Mosoma, in the book of chapter 7, Zechariah 4:7, he asked him, who are you, O great mountain? Who are you, O great mountain, standing before Zerubbabel, standing before my chosen one, standing before Reverend Mary? Praise be to God. I'm bringing you to the ground. Hallelujah. This is good. When you speak about a mountain, a mountain is something that is stiff, that is firm, that cannot be removed. Hallelujah. Because there is no way you can remove Mount Kenya from where it is and you bring it here. In our place, we see Aberdares far away. You cannot remove those mountains and bring them down. Hallelujah. Because a mountain is something that is firm. It's something that cannot be removed. But God was addressing Zerubbabel because of the impossibilities, because of the problems, because of the difficulties that look like a mountain. Hallelujah. Give me an amen. Hallelujah. And he asked, who are you? You know, when I think about this word, or when I'm looking this word, it's like something the Lord was seeing. And he was asking, who are you, O great mountain, before Zerubbabel? If I were you, I can put my name there. Who are you, great mountain, before Reverend Mary? You shall become a plain. Hallelujah. Who are you, you great problem, before Reverend Mary? You shall become a plain. Praise the Lord. I don't know what you are passing through, but the Lord is asking, who are you?
You create problem standing before my sister, standing before my brother, standing before this man. I said, money, who are you? Hallelujah. You shall become a plain. Bwana asifiwe. Let's look at things physically. One day you get that mountain there, it has come to the ground, and it is like this. It is a plain. Hata wewe utasituka ulize, kwani hata ikinyesha ya mishumari, ile mountain, hiyo mlima inaweza toka pale ikuja hapa? It's like it is not possible. Praise the Lord. And now this situation that you are in, it is looking like this mountain. Hata wewe unajiuliza, sasa hii kitu inaweza tolewa pale na nini iishe? Umeishi kutabika miaka mingi, umeishi na kupata finances miaka mingi, kazi imeenda chini, mambo imeharibika. But I'm here to tell you, God is bringing that mountain to the ground in the name of Jesus. Because it is not by might, nor is it by power, but by the Spirit of the Lord. God is telling you today. Hallelujah. So it's not out of your strength that this problem is vanishing. Because it's vanishing. Hallelujah. And God told Zerubbabel, and he shall bring forth the capstone with shouts. I told you the mission of Zerubbabel was to rebuild the temple of Jerusalem again, because Babylonians had destroyed it. So God chose this man to come and rebuild it again. And now he's telling him, he shall bring forth the capstone. Capstone, ihiga rĩa koine, ihiga rĩa kona. Praise be to God. He will bring out the capstone with shouts of grace, grace, grace to it. Hallelujah. How don't I of shouts of grace, grace to it. Hallelujah. Could rebuild the temple was not simple. Could rebuild the temple was not easy for this man. But the Lord is telling him, you shall bring this capstone, or you shall bring this cornerstone with shouts. Other Bibles linasema, with crying of grace, grace, of cryings of God bless you, God bless you, God bless you. Hallelujah. This is the person I'm talking about. And I want you, God, to help you to know how God values you, how God knows you, how God cares for you. Sometimes we become weak, and it's normal. It's normal to become weak. It's normal to have no finances. You don't have enough finances. Your children going to school is a problem. Paying school fees is a problem. Kunafika mahali even kulipa rent kunakuwa shida, because businesses are not moving on well. But I'm here to tell you, you have Jesus. Hallelujah. I said when I say we, I don't say there is no mountain that I cannot climb. I'm saying there is no mountain that we cannot climb. Because when I say we, I'm saying Jesus and me. Hallelujah. Tell your neighbor, Jesus and you. As far as you have Jesus in your heart, there is nothing that will be difficult. Hallelujah. It doesn't matter how the people are seeing this mountain. It might be very high, it might be very wide, it might be the way it is. But as far as you are facing it with Jesus, you have an extra power. It's not your power that you are using. Because it's not by power, nor is it by mighty, but it's by the Spirit. The Spirit that the Lord gave you is the one that is going to see you through and to overcome for you. Hallelujah. Tell your neighbor you are more than a conqueror. In the mighty name of Jesus Christ. Because Jesus, when Jesus promised his disciples about sending the Holy Spirit, he meant it all. He knew when the Holy Spirit will come, he will help us. We shall have a helper. Hallelujah. We don't care the situation of the country today. We have the Holy Spirit with us.
And we are going to manage it. Tell your neighbor, you will manage it. You will manage it because it is not you. Niĩ ti niĩ. Praise the Lord. Somebody sang and said, niĩ ti niĩ, niĩ ti niĩ, njĩkaga maũndũ. Hallelujah. Lakini there is one who is in me, who helps me, who assists me to do things. And he will assist you. Hallelujah. I have lived many years in this God because I got saved when I was a young girl. I have stayed in the Lord for many years. You know, I was counting it, and it was many years. And I was telling God, all these years, God, I know you cannot forget what I have done for you. Praise the Lord. You cannot forget how I've served you sincerely. Praise the Lord. Sometimes it's good to look back and tell God, I have come from you a long time. We have walked with you. You cannot forget me. The way Bible says that God will never forget. Let's look at that word in the book of Hebrews, chapter 6. Hebrews chapter 6. Let's look at verse 10. For God is not unrighteous. Underline that. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love which you have showed towards his name, in that you have ministered to the saints and do minister. Hallelujah. God is not unrighteous. We are the people who become unrighteous. But God is always faithful. And he cannot forget. He cannot overlook your labor and the love which you have shown for his name's sake. Sometimes unafika mahali unaambia Mungu, I know you are not unrighteous. No andũ matihokekaga, but our God is faithful always. God is faithful. He cannot forget how you have served him. Lakini ole wako if you are not served the Lord. Sijui utaambia Mungu akumbuke nini. Lakini ikiwa umemtumikia Mungu faithfully, ikiwa ni kuleta tithe zako unaleta faithfully. Ikiwa ni kuleta offering zako unaleta faithfully. You have something to tell God. God, you are not unrighteous. You are not unfaithful to forget. The way I have been coming to church early, the way I have been serving you, the way I have been ministering you, you are not unfaithful. You are not unrighteous. And hapo unamwambia Mungu, sasa nikumbuke. Hallelujah. For sure, he will remember you. It's like having a child, a son or a daughter who is good to you. Akipata kitu anakugawia. Akiona huna dress mzuri anakuletea. Akiona unataka kiatu mpya analete. And then usahau na yeye. Hata wakati umefika, now it's time for you to divide your property. And you forget with that person, that son or daughter. He will come and remind you, remember mom, we have walked with you. I've been assisting you. Hukuwa na nyumba mzuri, nimekujengea. Hukuwa na kagari, unaenda na kagari. Hukuwa na hiki, hata ukiwa mzazi mbaya aje, huwezi ukasahau huyo mtoto. Praise be to God. Hallelujah. Our God is righteous. He is not unrighteous, he is righteous. He is faithful. Ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo. Ĩra ũcio ũngĩ, hawezi akasahau. He cannot forget the service you have done for his name's sake. And he is going to remember you. And he's going to remove the mountains for you because of the service you have done in the house of the Lord. What you have done faithfully will never be forgotten. You are not hearing me. You will never be forgotten what you have done for the Lord.
What you have done with commitment will never be forgotten. Coming in church in time, in good time, it means a lot. Pengine unaona tu ni kawaida, lakini kwa Mungu it means a lot. You don't fail to come to service. Unajua kuna watu wengine wamejiandikia once per month ndio nitakuwa nikienda church. Sunday ya katikati, ili pastor akiuliza na sister fulani ako wapi Agnes, anakurubuka la Sunday alikuwa ni leo tu, unatera hii ingine. So akiuliza na sikuona fulani, unaapia like an angel, unaapia tu, lakini umejiandikia it's once per month. Wengine wamejiandikia it's twice per month. Hii Sunday zingine ni za kuenda. Unaendaga wapi by the way? Huku sijui mnaenda wapi. Unajua kwetu watu wanakaa tu nyumbani, ni kuosha maguo, ni nini. Na mtu anakuambia tu nisikie tu hivyo. Ulikuwa mgonjwa? Hapana, ni kuigua guo. Sijui kama huku mnasikia hivyo. May God help us. Ambia huyu mwingine, may God deliver us. Unajua unaweza amkia usikie tu, leo sitaenda church. Hata hakuna kitu unafanya. Hata unaweza kaa kuna kipindi kwa TV. It's a good one. You decided to watch it. Let me tell you, in the time of difficulties, God will not remember you. But when you are faithful before God, when you serve God with your whole heart, let me tell you, you look God, you look behind and tell God, remember, remember, the way Hezekiel told God, when he was told that he's going to die, he looked at the wall and he told God, God, remember, I've been faithful to you. I've been worshiping you. I've been serving you. I've been giving my things to you. And God remembered. And he added him 15 more years. Hallelujah. So God can do anything for his faithful servant. Praise be to God. I like that. Let's look another word in the book of Isaiah. Isaiah 54. There is a word here that is very, very good. Isaiah 54, verse 12. Verse 12, it says, For you shall go out with joy. Kururira hau, with joy. And be led forth with peace. Siku hizi watu wengi hawana amani, wewe utakuwa unaongozwa na amani ya Mungu. The mountain and the hills shall break forth before you into singing. Sijui kama umesikia hapo. The mountains and the hills shall break forth before you into singing. And all the trees of the field shall clap their hands. Have you ever heard that? That when you remain faithful, you'll be going out with the joy of the Lord. Hallelujah. How many people today that are not joyful? Uliza hiyo mwingine, wewe uko na furaha? Unajua mambo yale yote tunapitia siku hizi inakufanya tu you are just bitter. You are just tired. You are just angry. Unaenda kwa redio. Kwa sababu mambo yako haiendi vizuri, unaona ile mtu mwingine kama ni threat. He's not a threat. He's not an enemy. And now the word of God is telling us, you go out with joy. Sema joy. Hallelujah. Na wewe utaongozwa na furaha. Na amani ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Hallelujah. Na wakati unaenda hivyo, this is the most beautiful thing. That the mountain and the hills will break forth before you. Yale mambo yanajiinua katika maisha yako. Si tulisema mountain, in the Bible mountains are things that looks like they are impossible. Hallelujah. So these things zenye zinajiinua mbele zako zitavunjika zikikuona. Hau ndũnaigua. Zile yale mambo inakuwa gumu itavunjika, inaondoka ikikuona unakuja. Hey, praise the Lord. You deserve to say a good amen. Hallelujah. And the trees, nayo mĩtĩ, ndiĩ ngwaria na lugha gani? And the trees will be clapping for you. Hapo si Biblia yako imeandikwa hivyo? And the trees of the field will be clapping for you. The chosen one anapita. The chosen one, the son of God, the daughter of the Most High anapita. Kwa hivyo miti inafurahia, inakupigia makofi. Haleluya! Kwa sababu umeshinda vita. Haleluya! Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambao amechaguliwa. Wewe ni mtu ambao unajuana na the Most High God. It's not in vain to be with this God. Hallelujah. Now when I was reading this verse, it was becoming bigger and bigger for me. At the trees will break into singing. The mountains will break into singing. And the hills. Cinamĩrĩre cikĩinaga. Hallelujah. And the trees, nayo mĩtĩ ya kũrĩa mũgũnda, mĩtĩ ta ĩno ĩrĩ gũkũ, yakuona ĩgakena. Because you have been chosen. This is powerful. Hallelujah. You know now God is dealing with the nature. And that even the nature itakufurahia wewe. Na ikiwa nature itakufurahia, kwani wewe ni nani? Uliza mwingine, wewe ni nani? Nani kama wewe? Hallelujah. Ni nani kama wewe? Mwenye anajulikana na miti inampigia makofi. Ni nani kama wewe? Mwenye anajulikana na milima, ukipita inainama, inaimba wimbo. Praise be to God. This is what God was doing to Zerubbabel because he was chosen. If you ukiendelea kusoma hapo tulianza the book of Zechariah chapter 4, you will hear that Zerubbabel was given a signet ring. And this signet ring was being given, ama ilikuwa inavalishwa na kings. Wafalme ndio walikuwa wanavaa hizi signet rings. Lakini Zerubbabel kwa sababu alikuwa amechaguliwa, alikuwa ameonekana na Mungu, akapewa hiyo ring. What was the work of the ring? The work of the ring was to stamp, to put a sign. Hallelujah. It was being worn by the kings. But this man of God was given that ring. Hata wewe today, sema today, this is my day to wear this ring. The ring of victory. The ring of God. Hallelujah. Ukionyesha shetani hivi, anatoroka. Praise be to God. Kwa sababu hata yeye anajua this signet ring is not a joke. Praise the Lord. We are blessed of the Lord. We are blessed of the Lord. I want us to read the last scripture in the book of Matthew. Let's go to Matthew chapter 17. Chapter 17. We want to read verse 20. And Jesus said unto them, because of your unbelief, for verily I say unto you, if you have faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, remove from here to yonder place, and it shall remove. And nothing shall be impossible with you. But this kind goes not out, but by fasting and prayer. Praise the Lord. Jesus told the disciples that if you have just a faith, a little faith of a grain of mustard seed, you shall shear that mountain to move, and it shall move. And nothing, I want you to underline that, and nothing shall be impossible unto you. Tell your neighbor that nothing shall be impossible unto you. Praise be to God. Whatever you are planning to do, I know there are people here, they are planning to change their businesses. Go and speak to that business. Uiambie, there is nothing impossible with me.
Hallelujah. Because it's the word of God. Jesus told them, you need just a small faith of a mustard seed. And when you have it, you'll be able to tell that mountain. The mountain we said, these are the problems that stand firm as if they cannot be shaken. Praise the Lord. You tell that problem that seems as if it is not shaken. That problem that is making you to go sleepless nights. That problem, every time you start praying, unakumbushwa. But remember the chicken. Unajua shetani anakwambia, remember the chicken. Remember you don't have children. And you are coming here to tell God to worship God. Remember your daughter got pregnant. Remember you don't have school fees. Those are the talkings of the devil. Kabla ufike uingie ndani ya roho, uanze kuzama, unasikia sauti zingine. So you tell the devil, devil, remember the book of Matthew 17, chapter 20, it says, there is nothing that will be impossible with me. And this one is not impossible. All things are possible with me because I trust upon the Lord and because I believe upon the Lord. Hallelujah. You need to be strong. Tell your neighbor, be strong. Tiga gũikara ũguo. Be strong in the Lord. We are going to make it. We are going to come out of it because our Lord is holding our hands. Hallelujah. And He's going to take us through. Don't think about tomorrow. Tomorrow is in the hands of God. Tell God, tomorrow you are holding my tomorrow. You are holding my next year. You are holding me. I'm going to see these children growing up. Hallelujah. And becoming parents like me because you are with me. Don't make yourself weak. Unajua watu wengine hata wakienda kwa barabara, unamhurumia tu. Hata unamuuliza, kwani uligojeka? Vile huyu mtu anatembea ni kama sijui. Vile anaongea. Unamuuliza, wewe tulia sana ukiwa mtu mchangamfu. What is wrong now? Kwa sababu he has allowed the devil atawale ndani yake. Ukiallow shetani atawale ndani yako, fungua tu kamlango kidogo, atakuletea discouragements yenye hujaisikia. Yenye hujaisikia. Ana utajiona wewe you are just useless. Na unaambia watu tu, unajua mimi hata hiyo kanisa ninashindwa kuenda. Sababu mhubiri anaongea tu juu ya offerings and tithes. Na sina. Jikaze. Jikaze. Hata ukuja bila offering hakuna mtu atakuuliza. Si Mungu anajua huna. Shida ni gani ati unakosa kanisa juu kuwa na hiyo kitu inatolewa? Kuja kanisa. Hallelujah. Kwani utatoa ushindi wapi? Kwani utatoa pesa wapi? Hii madhabahu inaongea mambo mazuri juu ya maisha yako. Na ukikosa kuja utaenda ukifinyirika, ukifinyirika, saa ingine unakaa kama mtu wa AIDS. Unaona watu wa AIDS vile wanaenda? Naenda wakizama, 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 unaona mtu ameisha. Lakini wewe stand strong. Ambia Mungu, it doesn't matter whether I don't have money today. I know tomorrow I'll be a rich guy. Hallelujah. Because all this, if you don't have a car, unaangalia magari hapa unasema, one of these days I'll be driving my car. Praise the Lord. Confess about yourself. Speak good things about yourself. Nobody is going to confess about you. We mwenyewe ndiye utajitabiria. Useme, it's only today. It's only today that I don't have this good thing. But tomorrow, it's only today I'm renting. Tomorrow I'll be in my own house. Because the God I believe in is a God of possibilities. Hallelujah. It's a God who cannot lack anything. Praise the Lord. And ukifanya hivyo, utaenda mbali. Utaenda mbali. Nikupatie ushuhuda kidogo. Sometimes back, tulikuwa tunaishi, we kanyumba kengine si kazuri, lakini tulikuwa kwa plot yetu. I was very proud. I'm in my own plot. Even if our house haikuwa mzuri, ni off cuts hivyo tu.
Lakini kilikuwa kinyumba kikubwa, hata watu walikuwa wakisema mchungaji alikuwa anajenga kanisa, akaona aweke milango ya kilikuwa kinakaa kanisa. By the way, kinyumba kikubwa. In fact ilikuwa ya bedroom 6. Washira ulikuwa kwetu. Bedroom 6 na kitable room, yani unaona hiyo kinyumba. Na kitable room kikubwa hivi na kakisha nika nje kakuni. And I was very proud about it because I'm in my own plot. So it was at least it was a blessing to me. Hata nikakanyanga huko huyu nasikia I'm in my own house. It doesn't matter how it is. Praise the Lord. Lakini siku ikafika moja, nikaangalia my neighbors wote walikuwa na nyumba za mawe, nyumba nzuri. Nikauliza Mungu, na vile ninakupenda, na vile ninakuamini Mungu, na mimi ndiye nakaa hapa nyumba tu ya garasho peke yangu. Hata kwa estate tulikuwa tunaambia wale watu wanakaa nyumba ya geresho. Na unaona ni kwa mhubiri. Geresho, unajua geresho wewe? Nyumba ya bao inaitwa ya geresho. Na unajua hiyo nyumba choo inakuwa bali. Kwa hivyo ukisikia choo usiku utajipanga. Bwana asifiwe. Nikauliza Mungu, wewe ni Mungu wangu. Nikaiba kama githae. Nyumba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende ũhe yakwa, hurũkĩte ngauga gorogocwo, Ngai wakwa ndũrigani. Kamũtaranyinithia. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, gĩũke Jesũ, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Nilikuwa na nijiangalia na ninaangalia resources zenye sikuwa napata siku hizo. Ninaona ya kwamba okay, ninatamani kukaa nyumba nzuri, lakini nitatoa pesa wapi ya kujenga nyumba ingine? Nimeshindwa kujenga hii, ni pesa nitapata. Lakini there is God in heaven. Tell your neighbor there is God in heaven. Hallelujah. Mungu akikata kauli ya kubariki, it doesn't matter. He will bless you. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Hallelujah. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Kwa hivyo something happened on the way. Something happened. Na mtu akakuja akatuambia tunataka kuwauzia nyumba. Hatukuwa na pesa, tunataka kuwauzia nyumba. Hata mume wangu alikuwa anashindwa kama atanipeleka nione hiyo nyumba ama kutaenda aje. Juu hana pesa. Akasema, akaniambia kuna mtu anaweza kununua hii nyumba mwenye ako na pesa. Nikamwambia si umpeleke. Akampeleka, mtu akaona nyumba akaidharau, akasema mimi sitaki nyumba. Mwenyewe akatuambia hapana, sio huyo, nyinyi ndiye nauzia nyumba. Tukamuuliza unatuuzia na nini? Kwani mko na pesa ngapi? Nyinyi ndiye mtanunua hii nyumba. Ninakwambia hiyo ingine ni history, tulinunua nyumba. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu ukiamini Mungu na ujidharau, ambia Mungu you can do it. You can do it. Mimi nilikuwa nasuguka hiyo nyumba, choo iko ndani, nilikuwa nimezoea kashoo ya pale kona. Kitchen, sink, nini yangu ya zamani haikuwa. Ninasuguka ninauliza, hii nyumba ni yetu ama ni kutembea tutaenda? Tukaona tumekaa mwaka umeisha, miaka tukamaliza kulipa yule mtu, akasema tukapatiwa title. Piga Yesu makofi. That's what God can do to his own people. And there is no mountain that you cannot climb. With Jesus, there is nothing that cannot happen to you with the Lord. There is nothing that you cannot possess, that you cannot get when you are with the Lord. Hallelujah. Because he's the one who carries you. Ukiwa mnyonge sana, Mungu anakubeba. Anakubeba Mungu, unaenda ukiwa kwa mabega yake. Unashindwa hii mashida. Ninasikia tu niko na amani, lakini sijui kwa nini. Niko na mashida mingi lakini roho yangu iko na amani. Ni Mungu amekubeba, sio wewe. Umebebwa. Ndio unaona hata watu wakikuinukia kwa ofisi hujali, unawasalimia tu.
Napitia tu wengine wananyamaza. Ame good morning. Kwa sababu hataki. Wengine ni Christians. Bwana asifiwe. Wanakuambia Bwana asifiwe kwa sababu wanajua na wanaona na they have concluded umetenda dhambi. Niuliza wasichana wengine wakati tulikuwa wasichana, ninaenda ofisi. Nikienda ofisi nikiingia tu hapa chini, tulikuwa tunafanya kazi gorofa. Hapa chini tulikuwa tumezoea, hey, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hey, hapa chini nikaona watu wameniambia, Bwana asifiwe. Kawaangalia nikauga nikaenda nikapanda stairs. Nikipanda stairs tunakutana na watu wengine hapo, they are Christians. Praise the Lord. Niko wega. Haya. Nikapanda tu, nikaenda ofisi yetu. Nikaenda kwa secretary, alikuwa ameokoka na walikuwa wasichana wawili wameokoka hapo. Nikamwambia, hey, Bwana Yesu asifiwe. Akacheka cheka. Nikauliza watu, what is wrong with you people? Na kulikuwa na Monday. Kwa hivyo weekend kuna mtu aliwaambia hata mimi nilianguka. Hiyo weekend ilikuwa weekend ya maana sana kwa watu, kwa sababu Sister Mary alianguka. Na si kuanguka, aliangushwa na pastor. Ni kama kuna mtu alitukuta na mchungaji mahali. Sasa nikauliza hawa wasichana, what is wrong? Nini mnasema mnacheka? Akaniambia hapana, tutakwambia. Mtaniambia nini? Mimi nilikuja hapa kwa ofisi nikiwa nimeokoka. Hamkuwa mnajua niliokokea wapi. Na mimi ndiye niliwaambia, naitwa Sister Mary na nimeokoka. Kama ningekuwa nataka kuja huku hii town na hii kazi niseme sijaokoka, hakuna mtu angeniuliza. Si nilikuwa mtu mzima. Na nikianguka siwezi nikakuja kuambia Bwana asifiwe. Ninajua Mungu. Ngai ndendaga itherũ. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo you think twice. Mjue kama ni nyinyi mlianguka. Mimi siwezi nikaanguka. Kakasirika. Siwezi nikaanguka. Nianguke kwa nini na nikuje nijifanye? My sister, ukigwa ikara kuu ugwite. Ukikuja hapa sema nilianguka, niombee, niamke. Lakini wacha kukaa hapo lukewarm. God hates lukewarm people. Kwa hivyo hawa wasichana walikaa, nikaenda nikaambia mchungaji, mchungaji unajua tunaambiwa ati tulianguka na wewe. Wewe tulianguka na wewe? Unauliza mchungaji. Pengine wewe hujijui. Unajua mambo mengine inakukuta Irene, unakuta kama wewe hujijui, hujielewi. Uliuliza mchungaji, wewe tulianguka na wewe? Akasema sasa Sister Mary, tulianguka wapi na wewe? Hata tulionana hiyo weekend. Kamwambia acha twende tukahubiri. Lakini nilisikia roho yangu imeinama. Na nikasikia sasa hawa watu sitakuwa nikiwaongeleshea. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia endelea kuwaongeleshea sana wao. Hiyo kitu ilienda hivyo kwa ofisi miezi miwili mitatu ikaisha. Kaniambia Bwana asifiwe Sister Mary. Nikasema niwaambie niliokoka lini? Lakini Mungu akaniambia sio wewe umepigana hiyo vita. Ni mimi nimekupigania. Don't ask anything. Praise the Lord. Kwa hivyo mtu akikupigania, Mungu akikupigania vita, usikajiwekee maushugu ingine ndani. Tunauliza kwani niliokoka wapi? Just stand with God. When things are too hot, Mungu anakubeba. Mungu alinibeba hizo masiku na mimi niliongezea maombi. Nilifanya kanisa ndiye rafiki yangu. Nilifanya Yesu ndiye rafiki yangu. Nilikuwa naenda asubuhi saa 7 na jioni. Nikitoka job hakuna kuongea na mtu, nienda kanisa. Praise be to God. I became close to God so much. Be close to God. When things are not working outside there, come to church. Be close to God. Be a close friend of Jesus. And he's going to fight for you. Utaona adui zako wameanza tu kukupenda bure. Praise be to God. Hallelujah. Naomba saa yetu imeenda. And God is good. Let's stand before God. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane.